Mwaka wa 48 Januari 12. Basi baba alikuwa mwalimu mwinjilisti. Na tulikuwa tunaenda huku, tunaenda kule, tunaenda transfer. Tunaingizwa kwa lori na tunaenda. Tunaingizwa kwa lori na tunaenda. Mimi ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo tukianza msururu wa transfer nilikuwa naziona vizuri, hata wengine walikuwa walizaliwa baadaye, lakini nilikuwa naziona vizuri. Na hata Ziwani tulikuwa pale Ziwani miaka ya 51 tulikuwa pale, ilikuwa ni Saba School, tulikuwa watu wanne, Mjaluo mmoja, Mkisii mmoja, na baba na mama na mimi na mdogo wangu alifariki. Tulikuwa hapo. Kamsichana kingine Kijaluo kanaitwa Elizabeth. Ndio sisi tulikuwa pale Ziwani, ile nyumba ile unaiona ile inatumiwa kama nasari ile ilikuwa nyumba ya pasta, ile ndio Saba School tulikuwa tunakaa tena tunalala hapo. Sasa kutoka hapo sasa ndio tukaenda Mwangea, ndio kutoka Mwangea sasa tulikuwa tunahamahama huko, lakini naona picha vizuri jinsi tulivyokuwa tunakaa. Nilianza Changamwe mwaka 55. Tulitoka huko 54, 55 tukapata transfer, mzee akapata transfer akaja hapo akawa kama manager wa hiyo shule. Kulikuwa kumepotea potea vitu vingine, ndio akawekwa kama manager, ilikuwa boarding. Akawa kama manager na sisi tukawa ndio tuko pale tunasoma. Kasoma pale 55, 56, 57, 58, 59. Baba akaondoka akaja Majaoni, akafungua shule ya Majaoni. Sisi tukibaki Changamwe na Pastor Jackson Maiyo Kipelele akaja Changamwe, tukakaa na yeye. Pastor alikuwa pastor ndiye amekuja kuingia nyumba, baba ametoka. Sasa tukawa bado tunaendelea kusoma, wanake huku Majaoni hakukuwa na shule, ndio tukakaa na yeye. Lakini baadaye tukahama kutoka kule tukaenda Mere mwaka 59. Mwaka 59, 60, 61, 62, 63, 64 baba alikuwa ameenda Ukambani, akaenda. Sasa sisi tulikuwa tunakaa Mere, lakini bado tukamfuata Chebwai. Kwa hiyo tulienda Chebwai 64, 65 ndio nikaanza form 1 Kivaiwa Secondary. Njia ya Matete kama unaenda Webuye. Sasa tulikuwa tunataka kwenda Kamagambo, hata nilienda Kamagambo siku hizo nikakaa wiki mbili sikupata admission. Sasa ndio nikaenda huko Kivaiwa nikasoma pa form 1 form 2. Pasoma form 1 form 2 ilikuwa anafanya KJC. Nikafanya KJC sikufaulu vizuri, ndio nikaja Mombasa. Baba akiwa yuko Bukwala kule Shongo. Akija nikaanza kuwa mwalimu. Nikapata walimu mwaka wa 68. Nikawa mwalimu baadaye yule mwalimu wa monitor ambao hauna kozi, si UT. Ndio baadaye nikapata nafasi ya Shanzu Teachers College 69. Nilikuwa niende Kamagambo lakini sikufaulu interview wakati huo. Nilifanya lakini sikufaulu. Nikapata an opening Shanzu Teachers College 69 70 nikamaliza. Kwa nilikuwa nimejua kwamba mimi ni mwalimu na nilipenda kazi ya walimu na nilifundisha mpaka nikachoka. Maana nilifundisha pale panaitwa Dhitsoni, nilifanya na TSC mpaka mwaka 81. Ndio kuna Pastor Njagi Elijah akaja makambi, ndio akafikiri labda naweza kuwa mwalimu wa kanisa. Kwanza alikuwa anataka niwe mchungaji. Nikamwambia well, kuwa mchungaji si kazi rahisi, manake I'm a qualified teacher and I know how to be a qualified teacher. So ukiniambia niwe mchungaji bila course, hiyo haijaniingia, nitakuwa nafanya vitu sielewi, vitu sijui. Akasema lakini katika system yetu mpaka uingie kidogo ndio uende shule ya uchungaji. Nikasema sawa. Sasa pamoja na kina Pastor Maringa tulikuwa nao, ndio nikafikiri labda naweza kusikia hiyo inaingia, manake sitaki kufanya vitu ambavyo sielewi, manake nilikuwa nimeelewa kazi ya walimu vizuri. Ndio akasema basi andika barua. Ndio nikaandika barua kwamba nataka Kuingia kwa kanisa. Sasa nimefanya TSC, nilikuwa headmaster. I was a successful headmaster. Tena wale walimu wenzangu walikuwa na nimesema sasa kulikuwa na mapromotion yanakuja ya education officer, assistant and whatever. Lakini sasa kulikuwa kuna clash kwa sababu kuna sabato, kuna vitu unaenda kufanya seminars na sabato. Nikisema ukiwa mkubwa sasa utakuwa unakuwa controlled na zile vitu. Nikawa hiyo maneno ya kuwa mkubwa sikupenda. Ndio nikasema hapana, kama kuna njia nyingine I can do that. Ndio akasema basi andika barua. Nilipoandika barua, ya barua ikakubaliwa na baraza la Central Kenya. Kukawa kuna mwalimu, kuna headmaster anaitwa Daniel Wanchekeche. Kuna ile division ya Western inakuja na yeye ni Western, akaenda Western Kenya Field. Sasa hapa pakawa hapana headmaster. Mimi nikiwa Chonyi, headmaster Chonyi Vovesi Primary School TSC. Lakini hapo mbeleni nilikuwa nimeshakuwa tayari headmaster, lakini sasa ndio nikaanza 81. Sasa ndio nikaanza kuingia. Baadaye niliondoka nikaenda Karura. Nilipata transfer nikaenda Karura. Karura sikukaa kidogo, nikaenda Gatumbi. Tulikuwa tumezungumza na Dr. Njagi siku zile, alikuwa ni Elijah Njagi, pastor wa Central Kenya. Nikaambia sasa kama tulikuwa tuna mipango ya kwenda college, mbona niende Gatumbi? Akasema wewe enda tu. Kwa nikaenda nikakaa huko miezi 3, mwaka wa 83 mwisho nikatoka, ndio nikawa na mipango ya kwenda kama Kambo 84 85 nikaenda kufanya ministerial za kanisa ni much better than the zile za government, kwa sababu hata nilipokuwa naacha wale headmasters wenzangu wananiambia, yani unaacha kazi ya serikali unaenda kazi ya viraka. Maanake walikuwa wanajua kazi ya pastor ni kazi ya kuvaa viraka. Kuvaa viraka. Nikamwambia no, ninaenda pahali ambapo najua kuna retirement, kuna life job security. Ndio nikaondoka. Niliondoka, niliandika tu kopi moja ya barua, hata mimi mwenyewe sikuwa na kopi. Na hiyo ndio ilikuwa ilifanyiwa kazi huko TSC. Hata walinifuata wakasema, mbona tuoni barua yako? Nikamwambia fuateni huko TSC, kwa sababu huko kanisani kuna frustration zake, lakini kule kuna frustration zake pia. Sasa nimewekwa ka skuli kingine sikapendi, lakini ofisa anasema nika kwangu. Nikamwambia, na niliangalia kwa hakuna future ya hiyo skuli. Nikaona hakuna future, nataka pale ambapo pana future. Maanake kwa kuna barabara naiona naweza kuendelea masomo, lakini kule ndiko nitakaa miaka 20 bila kupiga mark time na siendi kokote. Ni sifa tu kwamba nafanya kazi nzuri na siendi kokote. Kwa hiyo mshahara haikuwa shida, kwa sababu ijapo mshahara ulikuwa a bit low, lakini kuna zile privileges ambazo ziko katika kanisa zimeshinda ile serikali, kwa sababu kuna health is catered for, kuna watoto wako catered for education wise, tena kuna barabara ya kuendelea mbele kimasomo. Lakini kule serikalini unapiga mark time and full stop, uendi mbali. Niliwacha wengine walikaa pale over 15 years, mimi nikiwa naendelea na vitu vingine. Kwa hiyo shida ya serikali naijua na kanisa pia naijua, lakini kanisa yetu ina barabara nzuri ambayo unaweza kupromote rahisi kuliko serikali. Unajua kuna vitu vingi vilinifanya niwe mchungaji, kwa sababu nilifika pale nilipokuwa nikisoma, nilisoma, si nilikuwa pia nimepaki form 2. Nilikuwa, lakini nilijiendeleza kimasomo. Nilikuwa nikifanya KC privately. Sasa katika kufanya masomo nikafika pale katika religion nikawa na maswali, lakini nani atajibu? Nikaona hii inahitaji niingie kwa darasa nisome zaidi ili nipate kunipiga picha. Kwa hiyo hiyo pia ilinisaidia kupush nipate ufahamu zaidi. Kuhamishwa ilikuwa ni nzuri. Mimi nilikuwa nimekubali kwamba a change is as good as a rest.
Ukikaa na watu sana alafu baadaye wanakukinai kwa sababu unakaa nao sana, lakini sasa ile bado wanaendelea kukupenda. Ukitoka basi wataendelea kusema huyu pastor ni mzuri, hawajaona ubaya wako sana. Lakini ukikaa pale miaka 8, miaka 10, wanaenda mpaka waone weaknesses ya kwako, mpaka your thinking haisongi. Huwezi kupanga kazi, hii kazi yako imefika maximum. Kwa hiyo ile transfer mimi nilikuwa ninaipendelea sana. Hakuna transfer nilisema siendi, hakuna. Sasa nilikuwa nazichukulia zote positive. Nilikuwa na hama na familia yangu. Nilikuwa na watoto walikuwa naongezeka kidogo kidogo, nilikuwa na watoto wawili wakaongezeka wakawa watatu, wanne, mwisho nikawa ni watano. Lakini sasa wakaanza kuwa wakubwa kubwa kwa sababu wengine wale walikuwa mbele mbele. Of course vitu vingine vinavunjika. Siku nyingine tunaenda mapema, saa nyingine kama tuna kuku zinakufa. Lakini sasa ni sehemu ya hiyo kazi, kwa sababu siku nyingine tulihama kutoka Mere kwenda Mombasa, huko nikakaa kule Bokole. Kuku zilikufa. Tulienda tulihamana usiku, tulingojea gari mpaka gari inakuja saa 2. Nafika Bokole saa 6 usiku. Watu wamelala ndio tunaingia. Lakini sasa ilikuwa ni sehemu ya kazi, hatukuweza kulaumu yeyote kwa sababu tulikubali. Tulipokuwa kule chuoni tulikuwa tumesema tuko tayari kufanya kazi pahali popote. Kwa hiyo ilikuwa ni kulingana na ule wito tulijifunza kule, lazima tuitikie, kwa sababu hakuna sababu unungunike, kwa sababu ndio hali ya kazi. Tulianzisha hapa, kuna ile Mnarani Kilifi
Mnarani.
Na Machachani, tukazipangia mpaka nilipondoka baadaye zikawa makanisa. Nilikuwa district pastor wa Kilifi, kulikuwa kuna kanisa linaitwa Discovery. Sasa nilitumia hilo kanisa kusaidia zile Sabbath school. Kule hata tulinunua kiwanja tukaweka pale, tukafanya ma crusade, hata tukachukua mtu mwingine tulimwajiri tukamweka pale, akaendelea kushikilia wale waumini waliokuwa wachache pale. Na baadaye nilipondoka ilikuwa big gathering, walikuwa wana kiwanja wakajenga, mpaka sasa kuna ile one day church, lakini sasa wanajenga, wamejenga, wamenunua kiwanja, wamejenga kanisa. Kwa hiyo tulianzia kutokea hapo. Kule Kilibasi, nilikuwa pastor wa Kilibasi, nilikuwa naenda kama wiki 2 nakaa na wao, alafu nazuru. Ninapowazuru nazuru pamoja na mzee, hata watu ambao si wa Adventist wanaanza kutulaumu, wanasema sasa mnapita hapa kwenda kuzuru na sisi. Tunaona sasa tumewabagua. Sasa tukawa tunazuru hata wale ambao si waumini wetu, tunawazuru. Kwa hiyo tulikuwa mara nyingi ninafanya namna hiyo. Saa nyingine nenda Kinango, Kinango ilikuwa kanisa langu pia. Naenda nakaa kule kama wiki 2, nakaa na wao, nazuru nyumba kwa nyumba, alafu nafika. Kwa hiyo ilikuwa tunapangana, nimepangana na rota kwamba na wazee kwamba nitakuja nikae wiki moja, nikae wiki 2. Wanapanga program kwamba pastor tukija tutakuwa tunamtembeza hapa na pale na pale na pale na pale. Lakini kule kukaa karibu na washiriki ilikuwa inanifanyia kazi na kwa rahisi. Si wanalima pamba, hawataki kuja mikutano yangu kwa sababu wanalima pamba. Kwa hiyo naenda nakaa na wao, tunalima, wanaleta chakula tunakula. Sasa nikawa nazunguka namna hiyo, nazungumza na wao. Sasa wakawa wanakuja kwa mikutano yangu, si kwamba wanakuja kwa pastor, wanakuja kwa rafiki yao. Sasa wakija kwa rafiki yao, si mimi nimewapata. Maanake kazi yangu ilikuwa nataka niwapate ili niweze kuongea na wao. Sasa wanakuja, si kwamba wanakuja kwa pastor, wanakuja kwa rafiki wao ambao aliwasaidia siku nyingine. Kwa hiyo ndio hiyo principle nikilitumia huko Mpeketoni, na tumekuwa marafiki mpaka leo. Wanasema wanakumbuka siku ile nilienda kushinda kwao nikiwalimia, siku ile nilishinda kwao nikiwalimia, wanakumbuka. Kwa hiyo hiyo method ilinisaidia sana kuleta washiriki karibu. Sasa siku nikiita seminar wanakuja, kwa sababu kama niliacha kazi zangu nikafuata kazi zao, na wao wataacha kazi zao wanifuate mimi. Mpaka leo bado wanakumbuka. Sio nilifanya huko Mpeketoni, nilikuwa nafanya Mpeketoni, Hola, Rasa hiyo area na Lamu. Na Lamu ndio kulikuwa kugumu kweli. Lamu kuna washiriki, lakini washiriki wa ugumu, ukienda wanajificha, hawataki kuona pasta. Najua Lamu watu wana milango miwili miwili, unaona mlango huu na kufuli, kumbe anatumia mlango wa nyuma. Unaona mlango huu na kufuli, kumbe yuko ndani, lakini anatumia mlango wa nyuma. Lakini nayo tulifanya approaches nzuri, na hasa wakati tulipokuwa tumeshikana na mambo ya Islamic, ilikuja ikafanya kazi nzuri sana, kwa sababu tulishikana hata na watu wa Pentecost na tukafanya crusade ambao hatujafanya siku nyingine kama hiyo. Yani tulichukua kwaya ya Pentecost ndio ikawa kwaya yetu, maanake wale washiriki hawapatikani sana. Tuchukua kwaya alafu tunakaa tunafanya crusade pamoja. Sasa hii kwaya ilikuwa ni kwaya ya Manda ya Pentecost. Baada ya hiyo crusade, maanake tulikuwa tunakaa pamoja. Baada ya hiyo crusade tulikuwa tunafanya Bible study. Baada ya crusade hiyo kanisa ilibadilika yote, wakageuza kibao, badala ya Pentecost ikawa Seventh Day Adventist mpaka sasa. Kwa hiyo hiyo nayo tuliona ikifanya matunda. Tukaenda Kavinyalalo na marehemu Toya. Tulipofika pale hakuna kanisa, hakuna Sabbath school, hakuna nini, lakini tunataka crusade. Sasa tukafika pale tukaingia makanisa ya Jumapili. Tukaambia tumekuja hapa na mkutano mkubwa, lakini sasa tuna kwaya, tunataka kwaya zenu zitusaidie. Kwa hiyo tukaenda kwa mtu tukagawanyana, mwingine akaenda kwa Pentecost, mwingine akaenda kwa Baptist, mwingine akaenda, tukaenda tukahubiri huko. Tukaambia sasa tuna mkutano mkubwa hapa, lakini hatuna kwaya. Kwa hiyo ninyi mtatusaidia kwaya zenu. Tukaorodhesha zile kwaya, kwaya Methodist, kwaya nini, zikawa tumezipangia tarehe. Sasa unajua tukiweka iimbe kwaya ya Methodist, wale wengine hawajasikia wanakuja pia. Tulipata watu zaidi ya 200, kwa sababu waliokuwa kuja kusikiza ni wale wengine, wanakuja kusikiza, kwani watatoka bure? Hawatoki bure. Tukafungua kanisa hapo la watu 200 waliopatikana hapo. Kwa hiyo tukaona Mungu akifanya kazi kwa namna fulani. Alafu kuna siku ingine kukatokea kitu nikawa sijakiona, kukakufa mtu. Wakatafuta pasta wakakosa. Wakakuja kwangu wakasema, sasa pasta, tunasikia wewe ni pasta, uje utusaidie kuzika huyu mtu. Kaambia, lakini mnanijua mimi ni pasta wa Seventh Day. Akasema, tunajua. Sawa. Tukaenda nikawazikia. Nikaongoza ibada, wamaliza. Haya, wakafika ufariji, wakafuata pasta wao wakakosa. Wakanifuata, akasema sasa tulipofuata pasta wetu amekataa. Na siku ile ulitusaidia, si utusaidie? Nikamwambia sasa ninyi si mna pasta wenu? Si mna pasta wenu wa Jumapili? Akasema si tunataka utusaidie. Nikasema sawa. Nikamwambia sasa ninyi mtapanga hizo mama yale mapambio na nini na nini, lakini nitachukua mahubiri. Ni sawa hiyo? Akasema sawa. Tukapanga na wao, tukaongoza ibada, tukamaliza. Sasa hiyo sina kaa, nimepewa ile lifu ya kanisa kule, na mimi nakaa huko. Wakakaa, nikaona vijana wawili kati ya wale waliokuwa pale wakanifuata na jioni, akasema pastor, sasa sisi tunakutaka. Niambia mnataka nini? Sema nataka uwe pastor wetu. Mimi si mnajua mimi ni Msabato. Sema sasa mnanitakia nini? Nasema sasa sisi hatuna yule pastor hataki kuja, sasa sisi tunakaa hapa tuna pastor. Njoo tusaidie. Sasa nikasema sawa. Na nikaenda kwa pastor kila Jumapili, nilikuwa naenda huko kila Jumapili. Na nilikuwa pastor. Nawafundisha kanuni ya kanisa, nafundisha vitu. Sadaka wananipa, mimi ndio nakula. Wanaleta mahindi, Ninachukua. Tunaombea mahindi, wanaleta zaka na sadaka, ninachukua mimi ndio pastor wao, ndio mshahara wangu. Basi siku nyingine akasema, sasa pastor, hao unaoona hawa hawajabatizwa, ni mimi peke yake nimebatizwa, na hii mafundisho tumeendelea vizuri na hawa tunataka kubatizwa. Hilo jambo likawa sijafanya kitu namna hiyo, yaani kubatiza watu wa Jumapili halafu wawe nini? Ndio nikamfuata marehemu Pastor Toya nikamweleza, akasema sasa sikia, unda semina na hii kitu ikifaulu, hakikisha watu wamebatizwa wamekuwa Waadventist, wasibatizwe na waendelee kubaki Jumapili. Sikarudi huko. Maana nimefundisha kanuni imeisha. Nimefundisha mafundisho yote, wanajua Dorcas, wanajua Personal Ministries, wanajua kila kitu. Lakini sasa ni wa Jumapili. Sasa ndio nikakusanya the late Pastor Githui na Pastor Machuko na Pastor Kamundi, tukaenda tukaunda semina nyingine pale. Tukagonga semina. Alafu hiyo semina nayo ilikuwa ya ujanja kidogo. Maanake nilikuja kuzungumza na watu wa Malanga, nikamwambia sasa ninyi wa pastor wa Kiadventist wanakuja hapa, kwa hiyo tayarisheni chakula. Kwa hiyo wakatayarisha chakula, wanaleta nyumbani kwangu, wageni wao wakule. Tukaenda kule kwa Jumapili, nikamwambia sasa nawaletea wageni, sasa mtayarishe chakula. Kwa hiyo wanatayarisha breakfast na lunch, kwa wanakuja la supper. Wale wanatayarisha breakfast na lunch huko. Kwa hiyo seminar kutoka Wednesday mpaka kufika Sunday. Marehemu Pastor Gideon anasema hawa watu wameiva, tuwabatize. Nikamwambia hawajaiva, huu ni msisimuko tu, hebu tuendelee kufundishana. Kwa hiyo wakarudi, ndio nikaendelea kuwafundisha. Sasa nikaendelea kwa ground kabisa mpaka nikawafanyia mtihani kama wa Kiadventist, oral na written, wa doctrines za Kisabato, na kuwauliza sabato ya kweli ni gani, zaka na sadaka ni vitu gani, mpaka nikahakikisha wamejua kabisa. Kasema sasa wale ambao wamefaulu ni hawa na hawa na hawa, tuende tukabatiza. Tukabatiza watu 12. Tukakaa tena tukabatiza watu 11. Tukawa na kanisa lakini Sabbath school. Sasa mwaka ukawa umeisha, nikarudi nikaingia kwa system, mwaka umeisha, kile kundi limepatikana. Ndio tulianza Bible, kwa sababu jambo la kwanza kulitokea watoto, kulitokea vijana hapo kanisani wakataka kufundishwa namna ya kuhubiri. Si namna ya kuhubiri najua. Basi tukafanya organization ya namna tutakafanya. Ndio tukasema sasa tutafanya hivi, tupate watu tuwafundishe hapa, tupate watu tuwafundishe pale. Sasa ndio tukafanya vikundi vikundi. Sasa hii ilipokuja ikawa imeingia katika hii setup ya hivi vikundi, tukaviunganisha hivi vikundi, kikundi kile na kile kitakutana Jumatano, kikundi hiki na hiki kitakutana. Kwa hiyo tulipofanya ile seminar, watu wakawa wameiva tayari, kwa sababu na walikuwa very powerful, maana tulikuwa tumeweka mafundisho ya Kiadventist kabisa. Ikawa hot hata kushinda ile kanisa. Kazi ya uchungaji niliipenda kwa sababu unaona roho inapotea, halafu ikishika barabara unafurahi. Sasa changamoto hasa ni kwa wachungaji wengine. Najua nimefanya kazi kama mchungaji, alafu nikafanya kazi kama departmental. Sasa nimeona hii mambo ya departmental saa ingine ina siasa siasa za kikanisa. Lakini ukiwa mchungaji hauna shida. Unaona roho tu imepotea na imemuona Yesu. Sasa hiyo inakupatia furaha, kwa sababu kuna nyingine kama pale Pamburi niliona tu mshiriki mtu tu alikuwa anakuja, tunamfundisha, anaenda kulewa, anakuja tunamfundisha, mpaka siku nyingine tunambatiza. Tukakaa mpaka siku nyingine namuuliza, imekuwaje, ulikuwa ukilewa, saa hii halewi?
Sasa nikiona mtu namna alikuwa akija mafundisho amelewa, sasa halewi tena. Sasa hiyo nasikia furaha kwamba amemuona Yesu na Yesu amekuwa mwokozi wa maisha yake. Sasa inaniletea furaha. Hata kama sijaenda mbinguni, lakini furaha ya kibinadamu nasikia kuna furaha ndani ya moyo kwamba huyu amemuona Kristo. Alikuwa anapigana na shida, lakini sasa shida imemwepuka. Hata siku ingine anachaguliwa kwa mzee, namuona jinsi alivyokuwa mwanzo mpaka sasa amekuwa pale amekuwa. Kwa hiyo changamoto ziko, lakini mara nyingi hatuangalii zile changamoto, tunaangalia roho zinazo muona Yesu, zinazomuona Yesu. Inatupatia fahari, inatupatia furaha. Mimi nilikuwa kule kufanya kazi hiyo ya crusades na kuongea na washiriki, nilikuwa na basis ya furaha yangu, lakini kwa pale una pressure from up there, una pressure from down here, kwa una pressures all the time, hizo pressures. Nilikuwa nakuwa pale tu si, kwa sababu nimewekwa pale, lakini sikuwa na ile hamu ya kwamba nataka niingie. Sasa hiyo ndio shida ya vijana waliosoma juzi juzi, lakini sisi tulikuwa tuna tamaa. Mimi nilipeleka baiskeli nikiwa kiwandani, nika baiskeli, sijapeleka baiskeli namna hiyo, nakaa Marafa, lakini ninaenda kiwandani na ni muda mrefu. Sasa vile nafanya, nabeba watoto wangu watatu na mama yao, naenda kumweka kule mbele, nirudi nije nichukue wengine mpaka tufike kanisani, halafu nitoe the same mpaka Marafa. Sijafanya kazi ngumu namna hiyo, lakini ilikuwa ni wakati wa kipindi chake tu ukapita. Na kwa hiyo katika wakati tulipojifundisha ministerial tukaona kwamba hiyo gari ije baadaye, lakini isiwe kitu cha kwanza. Ije baadaye, lakini kama ndio kitu cha kwanza kitaharibu kazi. Manake gari zetu zina shida, si kama za Katoliki. Nilikuwa huko Bura, nilikuwa huko Lamu, nilikuwa huko Mpeketoni. Nilikuwa hata Wundanyi. Wundanyi nao kuna tabu zake. Wundanyi ukiwa na baiskeli huwezi tembea, manake ni milima. Kwa hiyo unatembea kwa miguu na kutafuta shortcuts ili ujisaidie usichoke sana. Lakini tulikuwa tunafanya wakati wake. Nilimuoa nikiwa mwalimu. Hata hii kugeuka kwa pastor tuligeuka tukiwa pamoja, lakini tulikuwa tumejifunza namna ya kujimudu maisha. Ndio hapa ukituona hivi kila mtu ana shamba huko nje. Sasa mimi nikaenda Malanga na shamba langu Malanga, hata kuna mji nimejenga huko Malanga. Huko ndio tulifuga kuku, tukafuga mbuzi, ndio tulisomesha watoto na hivyo vitu vya huko, si vya hapa. Hapa tulikuja baadaye wakati very late, baba amefariki, lakini nyumba yangu ilikuwa hapa. Nilikuwa nimejifunza hivi, sijui ilikujaje, lakini nilipoanza kazi nilikuwa P3. Sasa nikasema P3 inanitosha mimi peke yangu, mshahara wangu. Nikioa lazima niwe P2. Alafu nilipooa nikiwa P2 nikasema hii hainitoshi na watoto niwe ni P1. Kwa hiyo nikajisukuma mpaka P1, nikajisukuma mpaka S1. Sasa nilikuwa nataka hii family iwe catered for na hizi vitu nafanya, na ndio niliendelea mpaka nikawa S1. Hata kutoka katika system ya TSC nilitoka nikiwa S1, ndio nikaenda kama Gambo. Sasa ndio nikasonga mpaka tukawa Baraton mpaka today.
Tulikuwa tukikumbana wakati mwingine akienda kikazi, washiriki wengine wanakuwa tough kidogo, inabidi sasa wakati mwingine akiwaelezea hivi wanataka hivi. Akitoka huko pengine ameenda crusade, akirudi haya amechoka.
Namwambia sasa ni kuvumilia tu, hii kazi ni kuvumilia. Na tumekuwa tukivumilia mpaka ikafika wakati wa kuretire. Tumeretire vizuri. Sasa changamoto sasa ambazo tuko nazo ni sasa wakati huu wa uzee wa kuretire, nao pia kuna changamoto zake. Wakati ule sasa mshahara ulikuwa uko vizuri, sasa umepungua. Kwa hivyo ni hizo ni changamoto, lakini tunavumilia, ni kuvumilia, na tunamshukuru Mungu sana.
Kwa kifupi nikisema maisha yangu na dadi vile tumekaa akiwa kazini, baba alikuwa mtu very strict. Very strict. Tulimpenda sana wakati akiwa kazini kwa sababu hungefanya mchezo. Alikuwa anapenda watoto wenye wanapenda maombi, asubuhi mkiamka lazima kuomba, jioni hamwezi lala mpaka muombe, kukija mgeni pale nyumbani mpaka muombe. Ilikuwa ni vizuri kwa sababu yale mafundisho yale ambayo alitufundisha nyumbani wakati tukiwa wadogo, hata saa hii wakati ambapo tumetoka vile nimeolewa, bado nayatumia kwa watoto wangu. Alitufundisha vizuri.
Mambo ya kustaafu sijui, wengine wanalalamika, lakini mimi niliona ni nzuri kwa wakati wake, kwa sababu ningewekwa kazini sahihi, vitu vingine vingekuwa vinanichosha. Manake zile nguvu nilizokuwa nazo si zile nazo sasa. Si mimi hawa ndugu walinipa kazi Changamwe, kaja kunikuta Changamwe. Nilikuwa mwalimu mzuri wa English, kuhubiri kama 30 minutes hiyo tosha, si tena si kila siku, tosha. Kama ni crusade ni kipindi fulani inakuwa, lakini kama vile za zamani hapa na ukulima hapa na mbuzi na kuku. Tulijaribu hapa kuku zikakufa kufa, tukanunua zingine, tukaenda kununua za grade tukazitengeneza. Sasa ukiangalia hizi ni za grade lakini ni mixed, zinatupatia mayai machache tu, lakini tunashukuru kwa wiki moja naweza kupata kama train moja na nusu hivi. Kienda pale napata shilingi 450, naongeza zingine nanunua gunia la ushu. Na nia yangu hasa ni kufika ifike pale ambapo huwa kuku wanajilisha wenyewe na wako tu. Sasa hii tumewafungia, tunawatoa jioni, wanadondoa nyasi wenyewe, tunawapatia maji, tunawapatia unga, chakula, vitu namna hiyo, na wako. Na sasa mimi nikiwa na pale, mimi nahusika na mayai, mama anahusika na kuku kuuza. Hasa wale vijogoo wameona wakiwa majogoo matatu manne yanapigana, tunatoa kamoja kauzwe, mtu akija anataka. Kwa hiyo maisha yanasonga, kama hatuna kitu tunatoka, kama hatuna hiyo tunatoka. Kila maisha na halafu kuna kitu kingine ambacho tulikuja tukagundua hapa pia. Kuna microfinance groups. Hizo microfinance groups zinatusaidia. Kuna vitu kama merry go round tunachangiana changiana tunaweka, halafu baadaye unaweza kupata ka soft loan hapo katikati. Hapa hata hapa tuna Jumanne saa 8:30 tuna kakundi ka watu kama 15 10 wanakutana. Ama makambi once a while. Hii makambi ya corona ndio imekuwa shida, lakini saa nyingine hata mwaka jana nilienda Lunga Lunga. Nilikuwa appointed nikaenda Lunga Lunga. Kwa hiyo huenda siwezi kwenda mbali sana. Siwezi kwenda mbali kwa sababu jinsi unavyomuona pale, kuoga mpaka nimuogeshe, na kuna nguo zingine mpaka nimsaidie kuvaa. Kwa hiyo nikienda siwezi kwenda kulala nje muda mrefu. Halafu na hii sukari na pressure saa ingine huwa inamdisturb. Kwa hiyo siwezi enda mbali kama Kisii nikae kwa wiki moja wiki mbili. Manake mpaka nijue kunaendelea vipi.
Mpaka nijue nimeacha mtu hapa ambaye atakaa naye for that long. Tuko kijijini hapa, lakini ndani ya nyumba lazima tujue. Na ni mtu wa madawa saa yote. Dawa zikiisha mpaka nunue zingine, dawa zikiisha mpaka nunue zingine. Kwa hiyo wakati huu tuna changamoto, tunatazamia siku moja akipata mkono, pengine mambo mengine yatamsaidia kidogo, lakini saa hii kuna changamoto, lakini kwa sababu nimeikubali, hakuna njia nyingine ya kwenda, sasa lazima tuende that direction. Kuna wachungaji wengine wako talented na kule kukaa town. When they stay in town wanaweza kufanya vizuri. Kuna wengine wanaweza kufanya vizuri huko rural areas, lakini sometimes wakichukuliwa wakiwekwa kwa urban inawaletea taabu. Sasa ni labda hiyo administration ijue kwamba huyu ni wa urban
Kulingana na kipawa chake.
kulingana na kipawa chake, huyu ni wa rural kulingana na kipawa chake. Kwa sababu siku nyingine tuliona vitu na nikakubali wakati tulipokuwa class, nikakubali kwamba kuna clashes. Pastor mwingine alitoka Dakacha, alitoka huko reserve akawekwa town.
Sawa.
Sasa akipanga na wazee, anapanga na wazee kama Dakacha. Wazee wanamwambia hapa si Dakacha, hapa ni town. Akasema hapana, sisi tulikuwa tukipanga namna hii. Wakamwachia hiyo crusade, hata akawa anapikia wageni kwa sababu yeye akili yake iko Dakacha. Akili yake iko Dakacha, watu wako town. Kwa hiyo nikaona kama ingekuwa wangejua kwamba huyu anatoshana na town na huyu anatoshana na kijijini, na wengine wako compatible, wanaweza kuingia viatu vya town na wakaingia viatu vya reserve.
Na tano kijijini.
Kwa hiyo nikaona kama kungekuwa na semina au tungepewa wakati, tungewaeleza ndugu zetu kwamba wajue hata vipawa vyao, kwa sababu wengine ni wazuri, wainjilisti wazuri, wengine ni pastors wazuri, wengine ni wainjilisti na pastors wazuri, lakini wengine hawajui. Zaburi 121. Nitainua macho yangu nikutazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hapo ndio msaada unapatikana. Aggressiveness, seme hapo nyumaye, sijui ni sisi au ni wengine, lakini hapo nyumaye tulikuwa tufanyi mikutano siku ya Jumamosi kama ya kanisa, kama baraza ya kanisa, baraza ya makambi, hatufanyi Jumamosi. Tunafanya siku ya Jumapili. Ile siku ya Jumamosi ni ya mafundisho, mafundisho, mafundisho. Lakini kumekuja wave sasa kwamba nasikia tukutane Sabato afternoon, ni district tunapanga makambi. Sasa wanapanga wale wa officers wanapanga, hawa ambao si maofisa watakula nini?
Hawatahusisha wale wako chini.
Wanaenda nyumbani, wanaenda nyumbani kufanya nini? Kwa kuna kawingu hapo kamepita, nimeona kana vitu fulani vinaharibika, kwa sababu ingepangwa Jumapili, wale wamekula Jumamosi ingekuwa sawa. Sasa wale maofisa ndio wangefundisha, wao wanaenda kwa baraza hiyo siku ya Jumamosi, sema tukutane. Na ni chairman na pastor sema tukutane, wanakutana kweli, wale wanapanga kweli, lakini hawa walioachwa nyuma wamepanga, wamekula nini? Kwa kuna kitu ambacho kinakoseka kama wangekula, kwa sababu hata hizi upepo tulikuwa tunasema huu upepo wa offshoots unakuja ukikuta watu wanakwashakoo, hawana chakula cha kutosha. Kwa hiyo upepo ukija unawabeba kwa sababu wote, kwa sababu hawana kitu cha kusimamia.
Wote.
Lakini kama angekuwa grounded na mafundisho, Ingewasaidia wakajua hata kama kutakuja kitu kama hicho wangesimama.